Ni kusema kule Saudi Arabia katika miaka kama mitano nyuma hivi, kwenye mabasi, kwenye website zao wamekuwa wakiandika sana Vision 2030. Yaani vision ni upeo kwa neno la Kiswahili, upeo wa mwaka 2030. Sasa sisi kama taasisi pia Istiqama Mother Care tumekuja na vision kama hiyo, kwa sababu yule anayetupokea inabidi tumkubalie na tumfate, kwa sababu sisi tunakuwa wageni wake yeye tukienda kule Saudi Arabia. Sasa hii Vision 2030 inazungumza nini? Vision 2030 katika mambo inayoyazungumza ni kuwa kwanza matayarisho yaanze mapema mno, kama Dr. Slim alivyosema. Zamani visa tunatoa ikishafika Ramadhani, in fact zinatoka baada ikishafika mfunguo tatu. Mara hii Dr. Slim katibu amesema kuwa visa zitatoka Shaabani. Kimalizika Shaabani pale, kama ulikuwa hujafanya maamuzi, manake wewe mwaka huu utakuwa humo kwenye hija, kwa sababu hutapata visa hata ukuwa na pesa mkononi za kukamilisha malipo. Kwa hivyo kwanza hilo tumeambiwa na Dr. Slim, inabidi wananchi wote tuanze kubadilika kuwa hija sasa hivi inatakiwa ipangwe mwakani. Yaani wewe hujaji, kama huwezi kwenda hija mwaka huu, basi tia nia kama alivyosema shekhe wangu hapa wakati anatafsiri aya kuwa inatakiwa kila mmoja wetu awe na nia, na kila mmoja wetu awe na nia lini anataka kwenda Saudi Arabia. Sisi kama taasisi, kama alivyosema Dr. Slim, kwa miaka 20 tumekuwa tunazo akaunti mbili, lakini ilikuwa hatuzisemi sana hii akaunti moja. Akaunti moja ilikuwa kwa mahujaji wa mwaka huu. Akaunti ya pili tunaita walimbikizaji. Walimbikizaji maana yake nini? Wale ambao wameplan kwenda baada ya miaka mitatu, anaanza kujiandikisha kabisa, anakuja kwenye ofisi, analipa kidogo kidogo. Sasa hao wenzetu wa Saudia wenye Vision 2030 tayari wanatuambia lazima mfike huko, kwa sababu haya mambo yalikuwa yanafanyika nchi kama Malaysia wanafanya. Malaysia mpaka leo kuwauliza watakwambia tunao watu mpaka miaka mitatu mbele, miaka mitano mbele ambao wanaenda hija wameshamaliza malipo. Kwa hivyo sisi angalau wale ambao hawawezi kwenda hija mwaka huu tunawaomba sana waanze kujiandikisha kwa hija ya mwakani, kwa sababu hii vision kama tulivyosema ni upeo. Hao wa Saudi wanawezekana mwakani wakaja na idea ya kusema sasa tunataka majina. Ikimalizika tu hija, kama alivyosema Dr. Slim, walivyomaliza hija tu ya mwaka jana wakatangaza kuwa hija ya mwaka 2024 ishafunguliwa. Hawakusubiri kama miaka ya nyuma. Halafu ndo wakaja na haya masharti. Sasa mwakani tukishaweza hapa sasa hivi kuvuka kidogo, wanaweza kaja na masharti ya kusema sasa tunataka majina kabisa. Kwa hivyo ile habari ya kusubiri mpaka Ramadhani ukauliza nafasi bado ziko huko, tunakumbushana kuwa hizi nafasi hazipo. Sasa katika hii vision yenyewe waliotengeneza wao pia wanasema tunataka kuondoa mipaka. Hii mipaka tunataka kuiondoa kwa mwaka huu kwa maagent wale walioko kule. Zamani ilikuwa tukifika kule Saudia tunaambiwa nyie wa Afrika mlokuwa si Waarabu mtafikia kwa bwana fulani. Yule bwana fulani ndo agent wenu, atakusimamieni mpaka mmalize. Mara hii hawa viongozi wetu wamealikwa kwenda Saudia Januari. Wale mabwana fulani, wale maagent wa kule, kila mmoja atajieleza mbele yao, halafu watakuwa na uhuru wa wao kusema sisi huyu hatumtaki, tunamtaka agent fulani. Sasa huyu agent fulani, kwa sababu hakuna mipaka, atakuwa na uwezo wa kumchukua Malaysia, atakuwa na uwezo wa kumchukua Muindonesia, atakuwa na uwezo wa kumchukua Mzanzibari, atakuwa na uwezo wa kumchukua yoyote anayetaka. Kwa hivyo kama kapewa nafasi zake 100 na sisi kule tushajiandikisha kuwa sisi tunataka kwenda na yeye, tukichelewa kufanya hiyo mikataba, itafika time atasema na mimi nimejaza.